Itakukosanisha na watu, itakuchukanisha na watu. Lakini ukisikia neno la Mungu litakupea uzima na litakupea maarifa ya kupata kutembea katika hii dunia, kujua kuishi na Mungu na kujua kuishi na watu. Sema amina.
Amina.
Kumbe ni muhimu sana wakati unaenda kwa kanisa kwa ajili ya kusikia neno la Mungu au ujumbe wa Mungu. Lakini neno la Mungu si neno tu, kwa sababu kuna neno na kuna neno la Mungu. Ndio Yesu alimwambia yule mjaribu wake, yaani Ibilisi, njoka wa zamani, alipomjia na kumjaribu Yesu, imeandikwa, sijui jikwae chini, jitupe chini, Mungu atakuagizia malaika wake wakuje wakushike usije ukajikwaa mguu chini. Shetani ndio alimwambia imeandikwa, Mungu alisema. Kumbe shetani anajua pia neno la Mungu, neno, maandiko. Kwa sababu tulisema sisi hatufuati andiko, tunafuata tafsiri ya andiko. Yesu akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani pia alianza na kumwambia geuza jiwe liwe mkate. Yesu akamwambia mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu litokalo kinywani mwake. Amina.
Amina.
Lile neno la Mungu lenyewe linatoka kwa kinywa cha Mungu, ndio sisi tunalifuata. Utasoma kitabu cha Mwanzo
Ndio.
1 utaanza 20. Leo tutaenda kuzungumzia habari juu ya nini? Baraka. Baraka, kwa sababu ni mwaka mpya na ni mwaka wenye watu wametangaza sana, ni mwaka wa baraka. Sawa, ni mwaka wa baraka, lakini tutajua baraka za Mungu zinatoka wapi? Kwa sababu ukienda kule wanaweza kukuambia toa ili ubarikiwe, toa ili ubarikiwe, au toa ili upate. Amina.
Amina.
Ndiyo, unapaswa kutoa ili ubarikiwe, lakini unafaa ujue ni nini yenyewe unatoa na baraka gani yenyewe unapokea. Inapaswa utoe ndio ubarikiwe, kwa sababu huwezi barikiwa kama haujatoa. Sema amina.
Amina.
Lakini swali ngumu ni wewe unajua chenyewe unafaa utoe, ama wao sasa wanakuambia toa ili ubarikiwe kwa ajili ya manufaa yao binafsi, na mahali hapo watakuwa wamekudanganya, unafanya vitu tofauti. Hawezi toa na unataka ile kitu yenyewe umetoa. Sema amina.
Amina.
Hawezi toa pesa na bado unataka pesa. Hapana, haviwezi enda hivyo. Unatoa kitu yenyewe hautaki kusudi upate kitu yenyewe unataka. Amina.
Amina.
Ndiyo. Ndani ya hii kanisa ni unatoa ubaya. Sema amen.
Amina.
Toa ubaya, ingiza uzuri, na ndio baraka ya Mungu itakufuata. Kumbe ni vizuri, ndio tunakubali ni utoe ili ubarikiwe, kwa sababu Mungu hawezi bariki mtu muovu kamwe kabisa, haiwezekani. Hata utoe mamilioni ngapi kwa kanisa, ukidanganywa toa ili ubarikiwe, utabaki vile vile tu kama utatoa ubaya ndani mwako. Toa kwanza ubaya ndani mwako, Mungu akuone msafi, ukuwe na haki mbele ya Mungu, ndio utamuomba Mungu atakusikia. Kwa sababu anasema hivi, maombi ya mwenye dhambi ni machukizo machoni pa Mungu. Sasa utamuombea wapi baraka? Atakubarikia aje? Wewe mtu mchafu, Mungu atakubariki aje? Mtu muovu, Mungu atakubariki aje? Kumbe toa ili ubarikiwe. Amen. Kwa sababu Yesu alisema, tazama, itakuwa ngumu sana tajiri kuingia kwa ufalme wa mbinguni, kama vile itakuwa rahisi ngamia kupenya kwa tundu la shindano.
Amina.
Lakini tajiri mwenyewe tunaongelelea, kwa sababu sisi tunafuata neno la Mungu katika hali ya roho. Hatuongelelei tajiri kipesa, tajiri kimali, hapana. Yesu hakukuja kuongelelea zile vitu, na hatuwezi acha mambo ya dunia tena tukayaleta ndani ya maandiko mambo ya dunia, ati utajiri, magari, hapana. Kwa sababu ngamia kwa hakika haiwezi pita katika tundu la shindano, lakini katika hali ya roho tafsiri, ngamia anapita kwa tundu la shindano, licha na ni kwa ugumu kidogo, lakini inakuwa rahisi kuliko vile tajiri.
Amina.
Kwa sababu Yesu mtu mmoja tajiri alimkuja.
Akamwambia Yesu, mimi nataka kukufuata. Yesu akamwambia hapana, huwezi nifuata. Akamwambia hapana, mimi nataka kukufuata. Yesu, nitakufuata. Yesu akamwambia wewe huwezi nifuata, nifanye nini ili nikufuate? Yesu akamwambia nenda uuze mali yako yote. Nenda uuze mali yako yote. Hakumwambia enda uuze mali yako uniletee pesa ndio nikuombee baraka ama tuandamane na wewe. Amena.
Amina.
Alimwambia nenda uuze mali yako yote kisha ugawie maskini. Ukishagawia maskini mali yako yote na wewe ubaki maskini vile vile, ndio utakuja unifuate. Amen.
Amina papa.
Kwa sababu ya nini? Huyu kijana alikuwa na mali, alikuwa tajiri, lakini mali katika hali ya roho. Amen.
Amina.
Soma kitabu Mwanzo
Mwanzo niko pale.
1 kuanzia 20. Juu wanakuambia Mungu atakubariki. Juu unajua baraka za Mungu ni nini? Baraka za Mungu wewe unajua ni nini kwanza? Ama kukuwa na magari ndio baraka za Mungu, nimebarikiwa. Kupata visa unaenda ng'ambo, Mungu amenibariki. Sasa mwenyewe hapo ng'ambo anataka kuja huku Afrika, atasema aje Mungu amenilaani, juu huku ni kwa mateso sasa. Kama wewe kutoka hapa unaenda ng'ambo, unafurahia Mungu amekubariki, na mwenye ako ng'ambo akuje huku. Unaona hizo vitu haziingiani. Baraka za Mungu sio katika mali. Twende Mwanzo 1:20.
Mwanzo 1:20.
Ndiyo.
Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye hai.
Mungu akasema baraka ya kwanza kuonekana hapa duniani. Juu ukitaka kujua kitu anza mwanzo wake. Mimi kwa kutaka kunijua utaanza Pascal alitoka wapi, alikuwa anaishi wapi, baba yake ni nani, ndio sasa utafanya nini? Utakuwa umenijua. Sawa sawa vile na Yesu. Kwa kumjua Yesu utaanza kwa Ibrahimu baba yao, vizazi, ndio ukuje upate Yesu alitokea wapi. Twende.
Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho
Ye Mungu akasema sasa maji yajao kwa wingi na kile kitu chenye kuenda chenye uhai.
chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu.
Nao ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu.
Mungu akaumba nyangumi wakubwa
Mungu naye sasa akaanza kuumba, akaumba nyangumi wakubwa
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho,
na kile kiumbe chenye uhai chenye kuenda,
ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi
wakajaa ndani ya maji kwa wingi kwa jinsi zao,
kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake.
na kila ndege arukaye kwa jinsi yake.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu akavibarikia.
Unasikia baraka ya kwanza. Baraka ya kwanza Mungu kubariki, alibariki viumbe ndani ya maji. Sasa viumbe vinabarikiwa aje? Baraka ya Mungu. Kama baraka ndio kukuwa na maisha mzuri, baraka ya Mungu ndio kuendesha magari, baraka ya Mungu ndio kupata mapesa, baraka ya Mungu ndio kupata kazi. Hao wanyama walipata pesa, walipata kazi, walipata magari. Juu hiyo ndio baraka ya Mungu ya kwanza before abariki mtu mwingine. Alibariki kwanza wanyama. Soma tena. Baraka ya kwanza ndani ya Biblia. Twende.
Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho,
Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kile kiumbe chenye uhai chenye kuenda,
ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao,
wakajaa ndani ya maji kwa wingi kwa jinsi yao,
na kila ndege arukaye
na kila ndege arukaye kwa jinsi yake.
kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu sasa pale alipoumba akaona ya kuwa ni vyema, ye Mungu akabariki wale unyangumi, samaki, ndege angani, akavibariki akasema, zaeni.
Mungu akavibariki akisema, zaeni mkaongezeke.
Ndio baraka ya Mungu, muzae muongezeke. Amena, muzae muongezeke.
Amina.
Aha.
Mkayajaze maji ya baharini,
Sasa nyangumi wajaze maji ya baharini, wale masamaki wajaze maji ya baharini,
ndege na wazidi katika nchi.
nao ndege wazaane wajae katika nchi.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Soma Mwanzo 26 mistari yake ya kwanza. Twende kwa baraka ya pili. Juu huku nje watu wamedanganywa sana. Toa ili ubarikiwe. Unabarikiwa aje? Unatoa pesa ili upate pesa. Twende.
21 Mwanzo
Ndio. Soma.
1 yake inalia, Bwana akamjia Sara kama alivyonena.
1:26. Mwanzo 26:1 yake.
Samani
Ndio.
26:1.
Ndio.
Ikawa njaa katika nchi hiyo,
Ikawa njaa katika nchi hiyo.
mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Kulikuwa na njaa mara ya kwanza kwa siku za Ibrahimu, kulikuwa na njaa sana kwa siku za Ibrahimu. Lakini tena kukakuja njaa ya pili katika nchi ile.
Isaka akamwendea Abimeleki
Sasa Isaka kwa kuona njaa imezidi katika nchi yake, ikabidi amwendee Abimeleki mfalme wa Filistini huko Gerari.
mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema,
Sasa yeye Isaka anatoroka njaa, mateso imekuwa mengi, anakimbilia nani? Kwa maadui, anakimbilia kwa opposition. Juu ya nini? Mateso imekuwa mingi, njaa imekuwa mingi. Mungu akamwambia Isaka,
usishuke kwenda Misri.
usiende Misri. Watu walitoka Misri juu ya mateso, juu ya taabu. Wewe unarudi aje Misri? Unataka kurudi aje Misri? Haturudingi Misri. Ukishatoka Misri ni kuenda mbele mpaka Kanani, nchi yenyewe Mungu aliahidia mababu zetu. Amen.
Amina,
Sasa yeye Isaka hakuvumilia njaa, njaa ikawa kali, lakini yeye akapiga hesabu akasema, hapana, Misri kuna milo huko, kuna nyama kule, Farao atanilisha. Hawezi lishwa na Farao, wewe mtu wa Mungu. Juu tu ya njaa unakimbilia Farao aje akulishe, na yeye Mungu ndiye anapiganga Farao kwa mapigo 10. Wakati Mungu atakuwa na kisasi, atapiga Farao kwa mapigo 10 na atakupiga na wewe ndani, kwa sababu wewe utakuwa ndani ya Misri. Twende.
kaa katika nchi nitakayokuambia.
Mungu akamwambia usiende Misri, kaa katika nchi yenyewe mimi nitakuambia.
Kaa ugenini katika nchi hiyo,
Ukae sasa katika ugenini, juu umetoka katika nchi yako, lakini usifanye kosa la kwenda Misri. Enda kwa nchi ya ugenini yenyewe mimi nitakwambia, ukae pale.
nami nitakuwa pamoja nawe,
Sasa kama wewe utafuata ile agizo, utakaa katika nchi ya ugenini na wala si Misri, mimi nitakuwa pamoja nawe,
nami nitakuwa pamoja nawe
nami nitakuwa pamoja nawe na nitakubariki,
na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote.
na mimi nitakupia wewe na uzao wako hizi nchi zote. Isaka alitoleanga Mungu nini? Ndio Mungu amubariki pale. Isaka chenye alisema alifanya tu ni kufuata agizo la Mungu, fuata sheria ya Mungu.